David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Tusalie katika suala linalofungamana na hilo ambapo baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wameshutumu mahakama kuhusu suala la amri za mahakama kujaribu kusitisha miradi ya serikali, wakisema baadhi ya watu wanatumia mahakama kuzuia kazi zinazofanywa na serikali. Wakizungumza walipotembelea mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu wa Ruiru, kaunti ya Kiambu, viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji walisema kuwa miradi hiyo ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu imeibua nafasi za kazi kwa Wakenya wengi na haifai kusitishwa. Seneta wa Kiambu aliongeza kuwa ana mpango wa kurekebisha sheria ya JSE ili kuwasilisha mahakama ya kisera ambayo itakuwa ikisuluhisha kesi yoyote itakayotoka kwa serikali ya kitaifa na bunge ili kuharakisha kesi zinazowasilishwa.
By stopping public development or by stopping development that is taken by the government. And you're telling them, when you're issuing those court orders, use what we call public interest and public goods. And when you're doing that, use parameters like constitutional values. This government of ours was given mandate by the people to provide affordable housing to the people. So when you give a court order saying that we do not provide shelter to the people, are you promoting slums? Are you promoting that people stay in the streets?
I want to appeal to all arms of government to implement some sort of resilience and some sort of restraint when it comes to interfering with the other arms of government work. And I'm saying this having seen how the judiciary can be used by even the people who are in other arms of government to derail an arm of government agenda.